Ile mambo ambayo wamefanyia Sifuna inakwambia kwamba watu yangu, usikubali kwenda kwa nyumba ya mtu. Wamechukua Sifuna wametupa nje, wameweka mama ingine amepatiwa karatasi kusoma, akashindwa kusoma kwa sababu Sifuna hakukuwa kwa nyumba yake, si ndio? Hata Riggy G alifukuzwa kwa sababu yeye hakukuwa na nyumba. Walichoma nyumba yao wakaingia kwa UDA. Walimfukuza au kumfukuza? Wanajua bantu bekwele bantu kwingile munju ndala kwekale munju ndala mulobanga sikila zinanga. Mbona wewe mnakataa? Msikubali maneno ya mniogolo na mniogolo ni bure sana. Hawana mpango. Tumeelewana? Kura yetu kukuwa na maana, lazima tukue pamoja. Tuongee na sauti moja. Tunakubaliana kwamba senator tunapatia huyu, gavana tunapatia huyu, women rep tunapatia huyu. Wakati ya watu wachache kwenda kukaa mahali kwa rumu moja na kutupaka imefanya nini? Imekwisha, si ndio watu yangu? Sifuna alifukuzwa hana nyumba. Riggy G alifukuzwa hana nyumba. Wakati Jaramogi alikufa, Wamalwa kijana atakata kuchukua chama cha Ford Kenya. Hawa jamaa wakamtoroka, akabaki peke yake, wakaenda wakaunda chama kingine, si ndio? Sasa Muluya atakuwa ni mtu ya kusapoti watu, wakati wa Kenya kusapoti sisi itakuwa siku gani? Sasa wakati unaambia hawa jamaa kura yetu ni milioni 5 ndio hii, si ndio? Tunadai kitu kubwa, na kama watupatie kitu kubwa, watuambie very objectively, kwa nini hatuwezi kupewa hiyo kiti kubwa? Watueleza, tutaelewa kama namna gani. Ili utaambia story, oh una experience, oh una nini, experience ya kuiba hiyo si hatuwezi kubali. Sasa watu wangu, mkiona nakuja kushikwa ni kwa sababu nimeongea namna hii.